One more time, msikilizaji pamoja na mtazamaji wa Cheni TV, tupo hapa, tumekuja kama kawaida yetu. Sisi shughuli yetu ni moja tu, kuzunguka katika masherehe mbalimbali, harusi mbalimbali, send offs mbalimbali na kuletea matukio ambayo yanatokea katika shughuli husika. Leo tupo katika ukumbi huu wa JC hapa Mbezi Beach Africana, ambako hapa sisi tumekuja kusherehekea maisha mema ambayo yanakwenda kuyaanza kati ya Khalid pamoja na Paris kwenye usiku wao ni mzuri kabisa hapa. Watu wameenjoy toka mwanzo mpaka sasa hivi. MC Dr. Cheni kama kawaida yupo kwenye maiki tangu mwanzo mwa sherehe na kila kitu kinakwenda vizuri kabisa. Hapa mimi nitakupitisha kwenye matukio mbalimbali, lakini pia nitazungumza na wageni waalikwa, vipi wameonaje sherehe hii leo, lakini pia nitazungumza hata na maharusi wenyewe pia ile excitement yao katika siku hii ya leo. Cha msingi ni kusubscribe, lakini pia kuruhusu notification katika Cheni TV. Sherehe yako tuko hapa vizuri kabisa, lakini kwa udhamini mkubwa wa kadi yako. Kadi yako ni kadi kidijitali. Hawa bwana wanaturahisishia sisi sote ambao inawezekana tuna sherehe zetu, lakini tunajiuliza kadi hizi ambazo tunataka tuweze kualika waalikwa wetu tutawalikaje? Zamani unatumia kadi za karatasi, lakini siku hizi dunia inaenda kasi sana. Unatumia kadi kidijitali, ambako kadi yako wanakupa kadi za kidijitali. Unaambiwa kwamba hauna haja ya kuzunguka sijui mpaka umfuate fulani yuko Mbezi, mwingine yupo Kimara. Unazunguka ya nini tena ndugu yangu? Kadi yako wapo kwa ajili yako, wanakutengenezea kadi kidijitali, lakini pia wanakusambazia kwa waalikwa wote kidijitali. Lakini pia kubwa zaidi, siku ya shughuli yenyewe wanafika pale ndani ya ukumbi, wanasimama mlangoni, wana skani zile kadi. Kwa hiyo waalikwa wote wataskaniwa pia na kadi yako. Kila kitu wanasimamia wenyewe. Watafute sasa hivi kupitia namba 0754 22 22 01. Hao ni kadi yako, lakini pia kupitia ukurasa wa Instagram wanapatikana kama kadi yako. Mimi nitazungumza na waalikwa mbalimbali. Hapa nipo na ndugu yangu anaitwa Hamis Machora. Ndio yupo nyuma ya kamera na ananifanya niweze kuonekana vizuri kabisa. Naitwa George Chikao. Unanipata vizuri pia kupitia kurasa zangu zote za mitandao ya kijamii. Hata Hamis ukimtafuta, unamtafuta vizuri kabisa. Twende pamoja. Nilikwambia tazungumza na maharusi kwenye siku ya leo, Mr. Khalid pamoja na Paris, yeye na mke wake wote wao hawa hapa wapo. Habari yako?
Asante.
Mzima?
Safi kabisa, naendelea vizuri.
Habari yako mama?
Nzuri.
Mzima?
Mzima.
How do you feel kwanza siku yako ya leo imekamilika mpaka sasa hivi sherehe imekamilika? Umeonaje? Kile ambacho ulitarajia ambacho kilikuwa kichwani ndicho ambacho tumekiona?
Kwa kweli kwanza jambo la kwanza nimshukuru Mungu kwamba haikuwa rahisi kufika siku ya leo, lakini kwa kuwa Mungu ni mkuu, limekamilika. Na kwa kweli expectations zangu zilikuwa chini kidogo, lakini nimeona imekuwa nzuri zaidi nilivyotegemea. Ndio.
Unaona mambo wewe.
Vibe ilikuwa la kutosha, hatari.
Watu, vibe. Mama habari?
Salama tu.
Nawe pia umeonaje sherehe yako ya leo imekamilika? Mke wa mtu, mama la mama. Mama toa kila ndo.
Binafsi najisikia vizuri kwa sababu unafikiria kitu ambacho labda sio kwa mtazamo huo. Kwa hiyo ukija kukutana na kitu cha tofauti, kwa kweli I'm so excited.
Kitu gani ambacho sasa inawezekana kimekustaajabisha?
Watu, vibe, yani sikutegemea kama itakuwa hivi. Nilivyo create mimi kichwani mwangu ni tofauti na nilivyoona.
Hivi ni nani ambaye hajahudhuria leo na ulitamani awepo?
Kwa kweli namshukuru Mungu ambao nimewatamani wafike nimewaona binafsi upande wangu, asilimia wote nimewaona.
Mzee, unajua kuchukua jiko sio jambo dogo.
Niambie.
Inawezekana kuna vijana wengi wanatamani kufikia step kama hii, alafu changamoto kubwa, ama inawezekana kuna kujirudisha nyuma kwa wenyewe. Imewezekanaje ikawa rahisi kwako kusema bwana acha niende? Japokuwa inawezekana kuna stories za hapa na pale zinazoongeleka, lakini acha nifanye hii.
Unajua vijana wengi tuna uoga. Tuseme nadhani inaweza ikawa labda ni uoga wa maisha, uoga wa kujaribu, uoga wa kuthubutu. Lakini haitakiwi kuwa hivyo. Unatakiwa uwe na mtazamo chanya. Actually mke wangu hapa, kwanza ukimwangalia unamuonaje kwanza?
Ala, mzuri jamani. Mke wa mtu mzuri.
Yani kwa hiyo hilo tu kwanza ni moja ya sababu tosha kabisa ya mimi kuingia mazima mazima yani bila kujiuliza.
Ala.
Khalid ana sifa 20 na hata yeye mwenyewe hazijui. Nilikuwa ninamuasesi siku nyingi sana. Sasa leo nazitaja ili wewe mama, wewe mwenzake ukamlinde asiziharibu.
Kuna mambo yale 23 mzee kayataja, ulikuwa unayajua?
Kwa kweli mengine nayafahamu, lakini mengine nimeyasikia kwa Kwa babu.
Ni lipi ambalo umelisikia hapa? Kwa sababu kuna mambo mengi, uvumilivu, utanashati, alafu utanashati kapiga na Kiingereza, uniqueness.
Ehe, kwa kweli ni mengi, ni kama moja hivi ambalo kidogo nimekuwa kutofautiana kwamba kumjua mume wangu naye alishawahi kugombania hata ubunge. Yeah.
Hiyo kumbe hakuwahi kabisa kukuambia kama leo kugombea ubunge.
Yaani hiyo level hiyo kwa kweli sijafikiria kama itafika huko.
Mpya hiyo.
Ni
14, anajiamini na ndio maana alikuja kugombea ubunge Lushoto. Ya 15 ni mgunduzi.
Kwanza ulikuwa unagombea jimbo gani na ikawaje?
Nilikuwa nagombea jimbo la Lushoto mjini kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2020. Lakini si unajua wajumbe, kura hazikutosha kidogo, lakini mambo yalienda vizuri.
Mambo
Experience pia unapata. Na natumai mbeleni mambo yataenda vizuri tu.
Na natamani nisichukue muda mrefu sana.
Ndio.
Tukumbushe kidogo nyuma. Kwa nini mama, inawezekana amekuja vijana hapa na pale, akawa Khalid?
Ndio.
Akawa Khalid kwa sababu ni mwanaume binafsi naweza kumtii, nampenda. Ni mwanaume ambaye akiniambia njoo nakuja. Yes.
Kuna neno inawezekana hujawahi kumwambia.
Pia ni mwanaume ambaye it's my heart soul.
Umwambie leo. Naam.
I love him.
Ala. Kuna baadhi ya maneno ukiambiwa huku unayasikiliza mwenyewe.
Yeah, I love him. When I working with these people, naonaga wanaume wote
Hamna kitu.
hamna kitu.
Jamani, mmesikia?
Hamna kitu. So I'm very proud nikiwa na mume wangu, nampenda sana.
Mkiwa na feel proud sana kwako. Nawe pia ni nini ambacho unatamani uweze kumuahidi?
Kumwahidi.
Yaani kwamba mimi ni muahidi kwamba nitampenda, nitamheshimu, nitamtunza, pia kila anachohitaji kwangu ategemee kukipata.
Amina.
Amina.
Na ikawe heri jamani.
Amina.
Kapumzike.
Amina sana.
Asante sana.
Asanteni.
Asante sana.
So beautiful.
Thanks.
Umependeza.
Nashukuru, asante.
Twa nani?
Naitwa Maria.
Maria. Jina kama la dadangu. Jina kama la dadangu. Na wadada wanaoitwa Maria asilimia kubwa wanakuwa wembamba wembamba kama wewe.
Kwa umeona sana.
Unakubaliana na mimi?
Sijui.
Hivi ukija kwenye harusi kama hivi leo umekuja kwenye harusi hapa Twaha Kiando, kitu gani ambacho hasa huwa kinakuvutia kwenye kutazama mandhari nzima ya shughuli?
Kitu kinachonivutia mimi kuona wapendanao kama vile watu wanapendana, siku imefika, wamefurahia.
What about you? Wewe unajitazamaje? Ukijitazama unajionaje onaje huko baada ya miaka mingapi?
Baada ya miaka mingine na sisi tunafuata kwa kweli. Yeah.
Kwa mfano umemkuta mpenzi wako na rafiki yako wapo kwa pamoja, mazingira ambayo yanaonyesha kabisa hapa kuna jambo, ama inawezekana umefumania kabisa hata ujumbe za hapa na pale, mpenzi wako na rafiki yako wako wanatoka. Ni nani hapa kumwacha kati ya mpenzi wako na rafiki yako?
Mpenzi achike, rafiki ndo anachika kwa sababu rafiki anajua kila kitu kwamba kuna huyu ni mpenzi wake ana date naye. Huwezi kumwacha mpenzi kwa sababu ya rafiki.
Kwani mpenzi wako sina amekusaliti?
Hajasaliti. Pia sisi wanawake tunakuwaga na vishawishi pia, sio kama mwanaume tu huwaga ndo anakosea. Mwanamke pia sisi tunakuwaga na vishawishi vya kumshawishi mwanaume, anaweza akafanya chochote kwa ajili ya mwanamke.
Kwa hapa tuweke sawa hili jambo sawa. Ukimwona mwanaume ana deti na rafiki wa mtu, basi ujue rafiki ndo katengeneza hiyo mikakati.
Rafiki ndo anatengeneza, sababu rafiki anajua kila kitu. Sasa utamwacha mwanaume ataenda atapata rafiki mwingine naye atachukua mwana. Yaani huwezi ukasema rafiki ndo ana makosa, nani mume ndo ana makosa, mpenzi hana makosa. Marafiki ndo wanakuwaga na makosa.
Kwa jigeni kama anakupenda kweli asingemkataa yule na akasema bwana mimi si shemeji yako.
Kupe
Yaani kwa jigeni hajaweka ushemeji mbele.
ndio pale pale ninapoongea kwenye ushawishi, unakuta mtu anakumbona mwanaume yuko kwenye ndoa yake lakini bado anacheat, lakini anayempenda yuko ndani. Ndio ninachokiongelea hicho, ni ushawishi tu unatokea kwamba ni tamaa tu, mtu anatamani sehemu nyingine lakini mtu anayempenda ni mtu fulani.
Una mpenzi?
Naye ndio.
Kwanza mpenzi mwenyewe karodi huyo. Yaani mpenzi karodi. Mbona kama uko proud naye yani?
Yeah, naye.
Unaye anaitwa nani?
Naitwa Alexi.
Brother Alex katajwa mbele ya kamera.
Yeah, naitwa Alexi, nampenda.
Nampenda. Na muda naye gani?
Na miaka miwili kwa kweli.
Miaka miwili. Basi na ikawa heri.
Asante.
Amen.
Haya, poa. Usiku mwema.
Mambo mzima, umependeza.
Poa. Mzima. Asante.
Mawani sasa.
Bei gani hayo?
Laki.
Jamani, miwani ni 100,000. Sema kweli we mtoto wewe.
Kweli ni ya macho.
Umenunua wapi?
Nimeletewa.
Umeletewa. Hivi ukija kwenye sherehe kama hivi, kitu gani hasa unakuwa unatazama? Ukifika tu ndani ya ukumbi, kitu gani ambacho pia unapendelea?
Mavazi. Wamevaa nini bi harusi na babu harusi?
Ukimwona leo Paris pamoja na Khalid wamevaaje? Umewapa maksi ngapi? Yaani tuseme unawapa maksi ngapi Paris pamoja na Khalid katika siku ya leo?
Mia mia, wamependeza. Serious.
Kwa sababu ni ndugu yako.
Hapana, wamependeza.
Neno moja basi la kuwatakia heri. Unajua wakati mwingine maneno huwa yanabariki, alafu maneno huwa yanaumba. Kwa hiyo tuwatakie heri katika siku ya leo.
Nawatakia heri, amani, furaha, upendo, wakazidi kuongeza familia, waishi kwa upendo, wapendane zaidi zaidi na zaidi.
Mkaka akiwa anakutafuta tafuta, ameanza uchokozi uchokozi, labda mambo vipi, mzima freshi. Ni kwa ajili gani wadada huwa asilimia kubwa wanajibu majibu ya shortcut shortcut kwa wakaka? Inawezekana mkaka ana nia kweli, lakini majibu yako inawezekana akamkimbiza yule.
Kwa sababu ya mara ya kwanza asionekane mrahisi au asionekane yule mtu ambaye yani yuko kwenye tunasemea nini?
Yani anapatikana
Kirahisi hivyo, hapana. Kwa anakaza mwanzoni, mwishoni ukija ukawa akaona kabisa huyu ni mjamani msumbufu msumbufu, baadaye anakuja analegeza. Sio kwamba anakaza muda wote huo, hapana.
Una mpenzi?
Na mpenzi ndio.
Una muda naye gani katika mahusiano yako wewe na mpenzi wako?
Miaka 3.
Miaka 3.
Ndio.
Kwenye miaka 3 yote ya uchumba, hata kuzungumzia masuala ya ndoa kweli yamefanyika jamani?
Yeah, yamefanyika.
Tutegemee lini sasa ya kwako jamani? Jamani, kama wewe ni MC jiandae mapema kabisa, kuna kazi hapa ipo.
Mwakani.
Bas kamaliza. Anaitwa nani basi mtaje?
Hapana, namficha.
Kwa nini?
Kwa ajili namficha.
Kwani kawa pembe la ng'ombe huyo?
Hapana. Anajulikana mwakani. Mwakani.
Sawa, shukrani sana.
Haya, asante.